Na hii pesa milioni 850 nimeambia waende watafute milioni ingine 550 walete hapa Nyeri, tuongeze watu ambao tutawawekea stima katika awamu inayofuata. Tunaelewana jameni? Kwa sababu nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba tunapunguza manyumba yenye haina stima, tuongeze stima, tuongeze mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Hala, si nyinyi mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si tuweke mwangaza, si tuongeze taa sehemu hii yote. So wewe Alex, huyu Alex ni mtu ya nyumbani hapa. Sasa hiyo kazi mimi nimesema ya kuunganisha stima hapa ikilegea kidogo, mimi naandamana na huyu Alex, si ndio? Si ndio? Si mimi nimuulize yeye sasa asimamie hii kazi yote, ahakikishe imeunganishwa, na nimesema hii kazi yote ya milioni 850 ikamilike by November this year. Hii manyumba yote 10,000 iwe imeunganishwa na stima. Ndio nikikuja hapa Novemba nikuje na pesa ingine nikiwa nimeongeza, ndio tukamilishe mradi huu wa kuunganisha manyumba katika stima sehemu hii. Mimi nimefika hapa leo vile vile kwa sababu ya mambo ya title deed zenu, si ndio? Tuliwaambia ya kwamba wakati tunapatiana title deeds Kenya, hatuwezi kusahau hii Nyeri na hatuwezi kusahau hapa Kieni. Na ndio sababu hiyo zile title deeds ambazo ni ya mashamba yenu 3,000, title deeds zilikuwa tayari pale mbeleni, lakini kulikuwa na makesi, kulikuwa na matatizo, green card ilikuwa na matatizo. Sasa nimefika hapa leo kuwaambia mambo ya kesi tumetatua, tumemaliza. Mambo ya green card tumemaliza, tumetatua, tumemaliza. Sasa title deed zenu ni kamili, kila mtu ashike title deed yake na aende nyumbani akijua ako na hati miliki ya shamba yake na unaweza kufanya biashara na mambo yako. Tumekubaliana jameni? Watu wa hapa nasikia kuna mahali inaitwa Kimbo. Kimbo ni wapi hapa? So nimeambia hata watu wa Kimbo walikuwa na matatizo hiyo ya mambo ya mashamba vile vile. So tumekubaliana hiyo maneno, tumekuja hapa niwaeleze ya kwamba as government we have now removed and we have sorted out all the challenges ambazo zilikuwa kwa maneno ya title deed zenu. Ya tatu, mimi vile vile nataka niwaeleze, mulinieleza ya kwamba nipange maneno ya masomo ya watoto wetu. Pale nyuma tulikuwa na matatizo na CBC. Ni kweli ama si kweli? Wazazi hawakujua CBC hii mtoto akimaliza grade 6 anaenda wapi. Nimetengeneza jopo vile mnasikia, wakatueleza, wakaweka mtaratara mzuri. Sasa mambo ya CBC tumelainisha. Ndani ya miaka miwili nimeajiri walimu wapya 76,000 saa hizi wanafundisha katika mashule yetu. Nimeambia hawa wabunge wetu akiwemo mbunge wetu Bwana Kieni ya kwamba katika budget inayokuja nataka tena tuongeze walimu wengine 20,000, tuhakikishe hakuna mtoto wa Kenya anakosa masomo kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Ya nne, tulikubaliana na nyinyi mambo ya kilimo. Ni kweli ama si kweli? Si tulikubaliana mambo ya kilimo? Na niliwaeleza mambo ya kilimo, hatua yetu ya kwanza ni kuhakikisha ya kwamba tunaongeza productivity kwa kupunguza gharama ya mbegu na mbolea. Ile mbolea ilikuwa 7,000, tumeteremsha chini mpaka shilingi 2,500. Na tumeambia governors wetu sasa, kwa sababu tumeteremsha hiyo bei, tunataka mbolea ifike kila mahali. Hapa Narumoru kuwa na store, hapa karibu na nyinyi tuwe na store, ndio wananchi wakienda pale, mbolea ya kahawa, mbolea ya chai, mbolea ya ile mimea ingine yote ipatikane kwa hiyo bei ya 2500. Tumeelewana? Na juzi nimeketi chini na watu wa KPCU na nimekubaliana na wao mwaka huu kwenda mbele, sio mbolea peke yake tutapunguza gharama ya mambo ya kahawa na chai, hata ile chemicals ambayo wakulima wanatumia, wakulima wa kahawa pia sasa tutafanya subsidy kama serikali.
Ndio biashara ya mambo ya kahawa iwe na faida na iwe na bei kama vile ilikuwa hapo mbeleni. Nyinyi kama ni wakulima wa kahawa, mnajua kahawa miaka miwili iliyopita ilikuwa shilingi 50 kwa kilo. Mwaka huu average price Kenya mzima ni shilingi 100, 110, hata kule Embu wamelipa 140 shillings per liter. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu nimefukuza wale macartels wote, wale wakora walikuwa wamepangana pale, ati mtu mmoja ako na leseni ya mila, yeye pia ni mkulima, yeye pia ni broker, yeye pia ni mwenye kununua. Inawezekana hiyo kazi kweli? Ati mtu mmoja ni mkulima, yeye ndio anafanya milling, yeye ndio broker na yeye ndio mnunuzi. Sasa tumeambia hawa watu wote, kazi unaweza kufanya ni moja. Kama wewe ni mkulima, fanya kilimo. Kama wewe ni broker, tukupatie leseni. Kama wewe ni mtu ya cooperative, tukupatie leseni. Yule mwingine hakuna maneno ya ukora hapo katikati. Ile bei, ile malipo ya kahawa ilikuwa inalipwa baada ya miezi 6. Sasa tumeweka taratibu ya sawasawa, inalipwa baada ya siku 5 kwa cooperative. Na mimi nataka niwaambie watu wa cooperative, mkilipwa in 5 days, hata na nyinyi mlipe wakulima in 5 days. Wacheni kuweka mambo hapo katikati, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba kilimo inalipa wakulima, ndio kila mtu apate mapato, tuondoe umaskini, tujenge uchumi, ndio Kenya tuwe na utajiri. Watu wa Nyeri, tunaelewana? Mnataka tusimamie hii maneno vizuri ama tunataka siasa na fitina? Sisi tunataka kupanga mambo ya maendeleo, tuende mbele. Hapa Nyeri vile vile mimi nimefika kwa sababu tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mbali na mambo ya kahawa, mbali na mambo ya chai, pia tuhakikisha kwamba mazao yetu ya mambo ya maziwa inasimamiwa vizuri, na tuhakikishe ya kwamba mkulima anapata asipate chini ya shilingi 50. Na kama kuna kampuni ambazo zinalipa chini ya shilingi 50 kwa mkulima, lazima waziri, na waziri mwenyewe anatoka Nyeri hapa sasa. Si huyu waziri Mutai yuko hapa? Si ndio? Huyu Mutai waziri ndio huyo. Sasa yeye ndiye atapanga hiyo maneno. Saa hizi anasaidia mimi kupanga mambo ya mbolea, na nimemwambia hii mbolea ifike kila sehemu, iwe katika kila kituo, kila kituo. Tuwe na mbolea ya chai, tuwe na mbolea ya kahawa, tuwe na ya miwa, tuwe na ya mahindi, tuwe na ya ngano na ile mimea ingine yote, kwa sababu tunataka tuzalishe chakula Kenya, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu. Nyinyi mnajua miaka miwili iliyopita watu walikuwa wanabeba masufuria kwa kichwa kule Nairobi wakizungumzia mambo ya unga, si ndio? Lakini kwa sababu tumepunguza gharama ya mbolea, tumezalisha chakula ya kutosha, watu waliweka sufuria chini, sasa wako kazini, wanaendelea na kibarua. Neguo, tunaelewana? Mnataka tuendelee na kazi ama mnataka tupange namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Nyeri, mimi vile vile naenda kwa soko yenu hapa Naro Moru. Mimi nilisema kwa wakulima, ili tuweze kupata mahali ya kuuza mazao yetu na pia tuweze kuweka biashara katika mazao yetu, lazima tuwe na masoko. Hapa Mount Kenya mimi ninajenga soko 87 mpya. Najenga soko kubwa Othaya, najenga soko kubwa Nyeri Town, tunajenga soko hapa Naro Moru, tunajenga soko Karatina, tunajenga soko in every big town in this county, kwa sababu tunataka wafanyabiashara wetu wa sokoni, mama mboga na wale wengine waendelee na kufanya biashara yao mahali kuna maji, mahali kuna stima, mahali kuna usafi, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Nyeri tunaelewana jameni? Tunaelewana? Kuna watu wengine wananiuliza ati ulikuwa umeenda wapi? Si mimi niko hapa leo. Sasa walikuwa wanataka niende wapi? Si mimi niko area ama namna gani? Kwa hivyo mimi nataka niwaeleze, tunataka tushirikiane, tunataka tufanye kazi kwa pamoja, tuungane. Sikizeni, mimi niliamua ya kwamba hatutaki tena siasa ya migawanyiko, hatutaki tena siasa ya uchuki na ukabila. Tunataka tuungane, tushirikiane.
Mimi nawauliza watu wa Nyeri, huyu waziri Mutahi, si ndio? Huyu Mutahi Kagwe, si alikuwa upande ile siku ile ingine tukishindana mambo ya uchaguzi? Mimi niliamua ya kwamba hakuna haja ya kuwa na migawanyiko. Leo Mutahi Kagwe ni waziri katika serikali hii yetu, kwa sababu tunataka tuungane, tuweke umoja ya Wakenya ndio tuweze, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Mnasema niunganishe watu Kenya ama mnataka tuendelee kutengana? Niunganishe watu wote, kina Mutahi wakuje na wale wengine wakuje na kina Opiyo Wandayi hawa wakuje, tuungane sisi wote tujenge Kenya moja. Hebu nione wala anasema tuunganishe Kenya, si ndio jameni? Ama mnasemaje watu wa Nyeri? Si mnaona hata Kanja IG wetu yuko area hapa. Mnasema tushirikiane, mnasema tuungane. Nasikizeni watu wa Nyeri, mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba maneno ya Nyeri katika serikali hii, mtu ya kuulizwa number one ni mimi, kwa sababu nyinyi mliniheshimu mkanipatia kura zenu, na nitahakikisha barabara zenu lazima zijengwe, stima iwekwe, maji itengenezwe, soko ijengwe, watoto wenu wasome, kwa sababu heshima mlinipatia lazima nirudishe na heshima. Sijui kama tunaelewana watu wa Nyeri. Tunaelewana? Na mtu asiwaambie ati oh, kuna njama sijui ya kubagua nani. Mimi nataka niwaambie ya kwamba hii Kenya hakuna tena siasa itaendeshwa ya ubaguzi ama chuki ama ukabila ama kutenga watu wengine. Sote tunaungana kwa pamoja tuweze kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Na mimi naamini Mungu atatujalia, kwa sababu mpango ya kuunganisha Wakenya ni mpango ya Mungu. Kitabu ya Mungu Mathayo 5:9 inasema heri wapatanishi, wale wanaunganisha watu. That is what we want to do, and we want to unite our country and go forward together. Watu wa Nyeri tumekubaliana? Tutembea pamoja. Sasa mimi wale walikuwa wananiuliza maswali, mimi nimetembea Nyeri hii sio siku moja, sio mwaka moja, miaka mingi. Na mimi sasa nitakuja hapa mpaka mniulize, wewe huna mahali mengine pa kwenda? Si ndio? Kwa sababu bado iko kazi mingi hapa. Iko kazi ya kanisa, iko kazi ya maji, iko kazi ya barabara, iko kazi ya stima, iko kazi ya shule, iko kazi ya hospitali, na hiyo kazi yote mmenipatia uwezo, na hiyo kazi mimi nitafanya. Mimi nataka niwaulize, huyu mjumbe wenu anaitwa Bwana Wainaina Cheni. Jameni, ananisumbua sana. Ananisukuma kunisukuma. Ananisukuma kama wheelbarrow. Kila siku mambo ya Cheni, barabara ya Cheni, stima ya Cheni. Sasa nyinyi mmemtuma ama ni kunisumbua tu ananisumbua? Nyinyi ndio mmemtuma? Mmemwambia anikaze ndio kazi iendelee na maendeleo iendelee. Bas, huyu muungwana tunafanya kazi na yeye kwa karibu, na mimi nataka niwahakikishie tutafaulu tukiwa pamoja. Hiyo kazi ingine yote, kwa sababu bado niko na kazi ingine kule Naro Moru, sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi kufika hapa leo. Title deeds mkipata mchunge na mtumie kwa njia mzuri. Sasa mambo ya bima ya afya, mimi nataka niwaeleze. Pale nyuma bima ya NHIF ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo. Watu ambao hawana uwezo, watu wenye ambao hawana kazi, hawakukuwa na nafasi ya kuwa na bima ya afya. Lakini tumeamua vile niliwaeleza, tumeamua sasa tutakuwa na bima ya afya ambayo itajumuisha wananchi wote, hata yule ambaye hana kazi, yule ambaye hana uwezo. Na tumesema hiyo bima ya serikali, kila mmoja wetu hapa ajisajili. Wewe lazima ujiandikishe, alafu tutafanya utafiti. Wewe ambaye uko na uwezo wa kulipa, utalipa kulingana na uwezo wako. Kuna mwingine atalipa 1,000, mwingine atalipa 500, Mwingine atalipa 200, mwingine atalipa 100. Yule ambaye hana uwezo kabisa, sisi tutamlipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila mtu awe na uwezo ya kwenda hospitali atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa, hapa kunaitwa nini? Mshweri. Sasa nyinyi watu wa Mshweri, nyinyi mumejisajili kwa mambo ya bima ya Taifa Care ama bado? Mumejiandikisha? Hebu nione watu wangapi wamejiandikisha hapa. Hey, ala. Yaani mko chonjo kiasi hiyo? Asalala. Nimeshangaa sana. Sasa maneno imebaki kwangu sasa. Nyinyi mmejisajili. Sasa nipange mambo. Okay. Bas, mimi nimefurahi sana, asanteni sana. Kumbe mko chonjo kiasi hiyo. Wacha nichukue nafasi hii kwa sababu bado tuko na kazi ingine. Nimuite naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki.
Mwishori oye! Mwishori oye! Mugeni Muriega. Asante Mheshimiwa Rais, tumefika hapa ukituongoza kwa sababu kuna ile kazi uliahidi hawa watu, na hiyo kazi ingine umeanza na ile haijafanyika itafanyika. Rais amefanya kitu mzuri. Amefika hajafika? Rais William Ruto amefika hajafika? Amefika hajafika? Mnakaribisha rais hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa hii area juzi Januari, ulinituma nikakuja pale Aguthie na pia ile charity pande ya Endarasha, na hao ni watu wazuri, hao watu wanaunga serikali mkono 100%. Niguo kana teguo? Si namna hiyo? Si muna support serikali ya William Ruto? Mimi wakati wa campaign tulikuja na William Ruto hapa na wale wengine tukaomba kura mkatupatia. Wakati mmetupatia, rais ameeleza ile kazi amekuwa akifanya for the last 2 years. Kwa sababu siku ile tumeshika usukani, mambo ya uchumi ilikuwa mbaya, shilingi ya Kenya ilikuwa hafifu, inflation ilikuwa juu, bei ya unga ilikuwa juu, bei ya mafuta ilikuwa juu. Hiyo miaka miwili rais amekazana tukimsaidia, na sasa uchumi hata kama hujakuwa kabisa mzuri, mambo imeenda kuonekana imeenda vizuri, kwa sababu unga ambaye ilikuwa 230, 240 iko 120, 130. Shilingi ilikuwa 165, sasa iko 128, 129. Bei ya mafuta ilikuwa 217, sasa imepungua, imekuja around 160, 165. Kwa hivyo rais amekazana. Fertilizer ilikuwa 7,000, 6,500, sasa ni 2,500. Bado hatujakamilisha safari ya kuboresha uchumi, lakini sasa ni afadhali kidogo. Vile vile, vile uchumi unaendelea kudhibitika, rais ameanza sasa mambo ya barabara, mambo ya stima kama hii yameleta hapa, mambo ya masoko, mambo ya mashule, na hiyo ndio kazi mlipatia rais. Kweli si kweli? Lakini kuna watu wengine sijui kazi yao ni kuchochea wananchi kutoka asubuhi mpaka mchana. Kazi ya viongozi sio kuchochea wananchi. The work of leaders is not to incite the public. The work of leaders is to provide solutions for the challenges the public is facing. Kweli si kweli? Na mimi nimekuwa Minister for Interior miaka miwili, lakini saa hii rais amenipatia heshima ya kuwa msaidizi wake kama Deputy President wa Kenya. Sasa nimeona kuna watu wengine walikuwa wananipatia advice. Nimefanya sasa miezi nne kama Deputy President, kwa sababu ile kazi ingine ya security nilisukumana, tukapambana na majangili na terrorist nini nini, tukafaulu kiasi. Kweli si kweli? Hii kazi ingine kuna wengine wananiambia hapana, wewe kama Deputy President lazima usumbuane na rais, lazima upinge rais, Lazima usumbue rais. Mimi nataka kuuliza watu ya Nyeri, kazi ya deputy president ni kupigana na rais wa nchi? Sio, ni kazi ya upinzani? Si upinzani ndio unatofautiana na rais? Kazi ya deputy president ni kusimama nyuma ya rais, kumsaidia kazi, kusukuma maendeleo. Mahali vitu inakwama, anakuja kumsaidia kukwamua. Kama rais hawezi kufika kila mahali, anamsaidia kufika pale. The work of the deputy president is to be the principal assistant, the most available person to support the agenda and the programs of the government as he supports the president. Kweli siku. So mimi nataka, kwa sababu viongozi ni wengi na sitaki kuongea sana, nataka niwaulize swali. Mungetaka nianze kukorogana na Rais William Ruto ama mungetaka mimi nimsaidie ili tusukume maendeleo yetu ya Kieni, ya Nyeri, ya Mlima na ya Kenya? Nisaidie rais kusukuma maendeleo, kujenga masoko, kujenga affordable housing, kuweka stima na barabara. Nisaidie nisisaidie? Nisaidie nisisaidie? Wangapi wanasema nisaidie rais? Bas, so I think leo nimefanya public participation. Wale walikuwa na advice ati kazi ya rais ni kupigana na rais, watafute mtu mwingine. I am not available. I know my job under the constitution and the public has validated that position. Si namna hiyo? Bas, kwa sababu tuko hapa na rais ameshaongea, nitawajulisha wale viongozi wengine kidogo, hatutaongea sana, alafu tuendelee na safari kule Naro Moru. Wacha sasa nimuite gavana wetu Mutahi Kahiga akuje atusalamie.
Asante sana naibu wa rais, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa William Ruto na viongozi wote walio mahali hapa. Nichukue nafasi hii kwanza niwakaribisheni hapa. Hapa ni Kieni na sehemu hii inaitwa Mweshueri. Mweshueri inamaanisha mwenye kujitafutia, ama si kweli? Nyinyi hamjambo? Your Excellency, tungetaka kukushukuru kwa sababu umekuja kutuletea maendeleo. Tayari tumeona umeleta zaidi ya milioni 850. Hawa watu walikuwa wamebaki nyuma kwa njia ya stima. Pesa zangu ni kidogo, nimeng'ang'ana na tu barabara. Your Excellency, ukipata barabara tusukumie. Tunakushukuru pia kwa sababu tulipozungumza na wewe maneno ya hospitali ya Naro Moru, tulikubaliana kwamba ungetuongeza machine. Your Excellency, ni vizuri nikukumbushe kwamba wamekwama kidogo, lakini wale wafanyikazi ulisema tupewe, tulipewa, lakini hawakuripoti. Kitu kimoja tu nataka kusema, nataka nimshukuru rais kwa sababu ametuletea maendeleo. Na kwa sababu nyinyi mnajua mimi saa zingine husema kama mbaya mbaya, leo sisi tunasema rais amefanya vizuri kutuletea nini? Maendeleo. Na tungetaka tumhakikishie asiwe akiambiwa ati asikuje Nyeri. Sisi tunataka akuje tena na tena na atuletee nini? Si ni kweli? Niguo kana tiguo? Niguo kana tiguo? Nĩ ithuĩ twathondekire thirikari ĩno. Rĩu tũikare thĩ twĩrorere andũ makĩrĩa. Si lazima tukue ndani na tuletewe maendeleo yetu. Wangapi wanasema hivyo? Mkono juu. Asante sana, Mungu awabariki.
That is good, that is good.
Wapi makofi ya gavana Kahiga? Wacha nimuite mbunge wetu Mheshimiwa Wainaina Njoroge Washeni.
Asante, asante. Asante watu wa Rogerena mugeni. Mugeni. Rais wetu na naibu wako na viongozi wa serikali ambao tuko hapa, viongozi wenza, leo nina shukrani kubwa sana kwa vile mumejitokeza kama tulipanga na nyinyi jana na juzi ya kwamba tuna mgeni. Tukasema mgeni njoo, mwenyeji apone. Si ndio tulisema mgeni njoo, mwenyeji apone. Rais, tunakukaribisha area yako.
Hii ni watu wanakupenda kwa ajabu na kwa kila hali. Rais, watu vile umeongelesha maneno ya title, walikuja hapa 1972, ilitubidi tutoe kesi makotini, walikuwa na political title. Leo ndio umedeclare wako na title deed za Kenya. Na hayo tunakushukuru kukuja kucommission na kukubalisha hiyo kazi iendelee. Vile tulipanga shauri ya hii hali ya hewa, mtukubalishe watu wangu wa Rugirine, tuko na nafasi ingine, tutakuwa na rais mpaka Friday. Mambo yetu ya barabara ya Kebo tutakuwa na nafasi bora ya kuyazungumzia hapo mbeleni. Thank you so much and God bless you.
Thank you. Wacha sasa nimuite Senator wa Nyeri, Senator Wamatinga.
He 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 he. Andũ a Mwĩcuĩri, andũ a Kĩeni, nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo kuona njamba ĩno twathurire, ĩno tũraugire tũkwenda ambe ĩrute wĩra. Your Excellency sir, sisi watu ya Nyeri tumesema siasa kidogo, kazi mingi. Na sisi tumesema kwa sababu hii serikali sisi ndio tumechagua, tunataka maendeleo. Hawa watu unaona hapa ni wakulima wa mboga, ni wakulima wa chakula, tunataka watengenezewe njia mzuri ya kupeleka mali yao sokoni. No nĩ atĩrĩrĩ andũ a Mwĩcuĩri, tũtingĩrũnda mbogo o rĩrĩa yagwa thĩ twĩrwo tũtigane nayo. Na mũtumia mũgĩ ndoraga ikũmbĩ rĩihũire, na mũtumia mũgĩ ndoraga hĩndĩ ya magetha. Tũikara thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Tũikara thirikari-inĩ ĩrĩkũ? Tumesema tutasonga na tutasonga na. Asanti sana, Mungu awabariki.
Thank you very much. Mama County, Mheshimiwa Rahab Mukami. Wapi makofi?
Andũ a Mwĩcuĩri mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩ mwakena nĩ kũreherwo title. Your Excellency, tumefurahi sana kwa sababu kuna watu wamekuwa na mehemehe hapa wakisema zile title tunaleta ni fake. Ni fake ama ni za ukweli? Eti cia biũ nigetha ciana citũ ihote kũrĩma tũmagaĩre mĩgũnda, wenda gwĩka kuoya karũni bengi githĩ ndũrĩhũragĩra gataito gaku. Hebu niwaulize watu wa Mwĩcuĩri, mnapenda William Samoei Ruto? Hebu mnionyeshe mtu alichagua William Samoei Ruto. Mnapenda Deputy President wetu Kindiki? Si mnampenda? Washeni tusapoti hii serikali, tunasema tunataka kazi iendelee, tutirenda mehemehe, turauga wĩra warie, mĩarie nyihe, githĩ tiguo? Thank you mũno, Mungu awabariki, asanteni sana.
Wacha tuite mtoto wa nyumbani PS Alex Wachira.
Andũ a Mwĩcuĩri, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũrĩega, mũrĩega, nĩ mũkenete nĩ kuona njamba ĩno ĩgwĩtwo William Samoei Ruto? Nĩ mũmwendete? Moka na mũjumbe mũndũ deputy wĩtagwo Kithure, Kithure nake nĩ mũmwendete? Mheshimiwa Rais, nilikuja hapa December, tukawa na mkutano na hawa wananchi, nikawauliza tuje na president na deputy, mliniambia namna gani? Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa sababu umekubali kuja hapa kwetu nyumbani. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, ulinieleza ukaniambia lazima injili ianze Jerusalem. Jerusalem. Tumeanza ama hatujaanza? Tumetenda ama hatujatenda? Niambie watu wa Mlima Kenya, kwa sababu Jerusalem sio Naro Moru, sio Nyeri, ni mlima yote. Niwaambie tuko na takriban 8.3 billion shillings ya kuconnect stima mlima yo. Si rais anatupenda? Si anatupenda? Mwisho nikimalizia, kwa sababu sitaki kuongea sana, nataka niwaulize watu wangu wa Naro Moru na Kieni na Nyeri, tuendelee kushikilia rais, tusonge na yeye, tusonge na yeye tukiwa hapa kwa hapa.
Asanteni na Mungu awabariki. Thank you very much. I love you so much.
Asante. Kabla wacha kidogo ni introduce, wacha ni introduce wakuja hapa, just I introduce you. Huyu anaitwa PS Kilemi, PS wa Cooperatives. Mpigieni makofi. PS Sylvia Museya, PS for Wildlife. What? Huyu ni government spokesman Muthongo wa Ruiru, Isaac Mwaura. Naomba mawaziri isipokuwa Minister for Agriculture hao wengine wakuje kwa sababu ya time, hii mvua itanyesha. Waziri Opiyo Wandayi, waziri wa stima. Waziri Rebecca Miano, waziri wa Wildlife and Tourism. Waziri Kabogo, Niboe Kabogo, waziri wetu wa ICT. Pole waziri, baadaye.
Mwaki ũhoyagwo kũrĩa kũrĩ. No twehere harĩa kanyama karĩ na igana maraiga tũikare hau. Mwathani amwĩke wega.
Nderitu Muriithi, former governor of Laikipia. Wangoko kuja one second, one second. No Wango.
No Wangũkũ. Amen. Siku ya leo rais wetu amekuja hapa na kwa unyenyekevu, Rais William Samoei Ruto, tunakuomba kwa sababu hapa Karishen iko shamba ya 189 acres na hawa wananchi wanalima viazi na wanalima boga. Uturuhusu na gavana atoe eka 50 tujenge karo hapa ili hawa wananchi wawe wakipata mbegu kwa njia inayofaa. Mimi sitaki mambo mingi, si mmefurahi? Si mmefurahi kuona Wangũkũ? Si mmefurahi kuona rais? No Ruto, no Ruto, no Ruto na Wangũkũ. Amen.
Mheshimiwa ni Ruto peke yake. Anasema no Ruto ni kusema ni Ruto. Mheshimiwa Rais, naomba wabunge wale wako hapa mkuje hapa ni wa introduce tu kidogo wale hawajaongea wabunge. Mheshimiwa Eric Muchangi, mbunge wa Runyenjes, Karemba. Mheshimiwa Wambugu, MP for Othaya. Karen Nyamu, nominated senator. Mnajua huyu mtu anaitwa nani? Anaitwa mkarabati Mheshimiwa Oscar Sudi. Mheshimiwa Jane Kagiri, MP for Laikipia. Unajua Mheshimiwa Kiunjuri? Sema kitu waziri kidogo.
Rais, rais, o maũndũ merĩ peke yake. Ndaigua kaiga tũririkania atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrĩ yakunywo ndĩraumia kĩmira, na ndĩrĩ yakunywo rĩrĩa ĩrakamwo ĩrĩ njoku, nĩguo kana tiguo? Na kũu nĩ kuga andũ marĩe mũgate ta ũrĩa Jesũ arĩire agĩthiĩ kĩ wainũka ũthiĩ ũkĩinaga nĩndete mũgate ngaingũka maitho ta ũrĩa eire arutwo magĩthiĩ Emau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio. Mũgate nĩ maendeleo, mũmenye Jesũ wega. Asanteni sana, God bless you.
Huyu kijana mheshimiwa wa Gatundu North anaitwa Mheshimiwa Kururia. Huyu ni mbunge wa Nyeri Town anaitwa Mheshimiwa DMM Mathenge. Bas, wacha sasa niite chair, mwenyekiti wa chama cha UDA, Gavana wa Embu Cecily Mbarire. Magethie.
Mjambo, mwega, mwiaro, ngethia yoguo. Bwana asifiwe. Yaani hii ni Nyeri, ndio mmekuja mkiwa wengi hivi, muko kwa serikali ndani. Kule Embu tunasema mutumia ndenukaga vindi ya maketha. Hii ni wakati ya nini?
Ya guketha, si ndio? Ngai amũrathime. Asanti sana, kaeni kwa serikali.
Wacha nimuite waziri wa kilimo Mheshimiwa Mutahi Kagwe ambaye pia anatoka hapa Nyeri. Karibu waziri.
Andũ aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Nĩ niĩ mũrona haha karĩa ka Nyawĩra, nĩ mũramenya bũrũri nĩ wacenjirie, nĩ mũrona ũguo inyuĩ? Ta nyoniai na njara cianyu, nyoniai, nyoniai. Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kutembelea hapa Kieni. Kwangu si mbali sana na hapa, na mimi nafanya ile kazi uliniambia nifanye. Njĩrĩtwo atĩrĩrĩ, nĩ mũthikĩrĩirie, mbegũ cia kũhanda bei ĩikũrũke, ũguo nĩ wega kana ti wega? Nĩ ũrona nĩ wega igũrũ? Nderwo atĩrĩrĩ, bataraitha ĩrĩa mũrahanda nayo bei ĩikũrũke, nĩ wega kana ti wega? Nyoniai na njara. Ngerwo atĩrĩrĩ, kahũa karĩa tũkũhanda rĩ kendio raithi, nĩ wega kana ti wega? Ngerwo atĩrĩrĩ, majani marĩa tũkwendia magĩe na mbia nĩgetha mũndũ ahote gũthomithia ciana ciake na mũtumia agĩe na gakuo kerũ, nĩ wega kana ti wega? Andũ aitũ, niĩ ndina maũndũ maingĩ, ndĩũkwo haha twarie iria ingĩ tũrĩaria. Nĩ mũkuonga? Nĩ mũkuonga? Mungu asifiwe. Na mimi nasema watu wa area hii, we behave very normally. Tumesikizana? We behave very. Mungu asifiwe.
Asante waziri. Wacha sasa tumuite mbunge wa pia ni kiongozi wa wengi katika bunge la taifa, Kimani Ichung'wah.
Mwathani agocwo. Hĩ nĩ inyuĩ atĩ nginya Mutahi wa Kahiga haha na ũmũthĩ ndanauga kama mbaya mbaya, ũmũthĩ auga ni mzuri mzuri kabisa ya maendeleo, si ndio Mutahi gavana wetu ametuambia? Na hiyo ndio mambo ambayo tumekuwa tukiomba kama watu wa Mlima Kenya. Sisi wote tuungane kwa mambo ya maendeleo. Siasa ya migawanyiko, siasa ya kugawa watu na makabila tuweke nyuma, tusonge sisi wote pamoja. Niguo kana tiguo? Nĩ mwauga tu support President William Ruto, tusonge naye na maendeleo, na gavana wetu huyu wa Nyeri tusonge na yeye pia, asipotee njiani, si ndio? Tukae na yeye. Rĩu Mutahi auga mzuri ni mzuri, githĩ tiguo? Mwathani amũrathime, tucoke rĩngĩ na thitima na barabara na maĩ na mathibitarĩ. Mwathani amũrathime.
Wacha MCA wetu atusalamie dakika moja, tunaenda kumaliza.
Andũ a Muceri mugeni mugarenge. Rais wetu William Samoei Ruto, Profesa, makamu wake Kithure Kindiki na viongozi wote wa serikali na watu wa Mwicwiri, habari zenyu, habari zenyu, nimukenete. Rais wetu, kwanza tungefurahi sana kwa sababu sisi ni memorial, hakuna rais amekanyanga hii location. Hii location inaitwa Kiamathaga, hakuna hata moja amekanyanga. Tumeshukuru sana umekuja leo na umetuletea mambo mzuri. One, ametuletea title deed, si ndio? Second, ametuletea stima mingi na tunajua uko na mambo mingi. Moja tu ningetaka kuomba tafadhali, sisi watu ni wakulima hapa Mwicwiri, tungetaka kuomba tafadhali, tuko na damu ambayo inaitwa Naro Moru Dam. Tafadhali, wakati wa kiangazi kama wiki tatu imeisha, tulikuwa na shida sana hapa ya maji. Tungetaka tafadhali hapa kwa sababu hapa Mount Kenya kuna a lot of valleys mingi sana and we need a very little money ya kujenga hiyo mitaro just to block the mouth of the valley and na maji inarudi nyuma na tunapata maji wakati wa kiangazi. Tungeomba sana tupatiwe, tujengewe hiyo damu. Ama mngetangaza watu wa Mwicwiri, sisi ni wakulima na hiyo maji inaweza saidia watu kutoka hapa mpaka Matanya mpaka kwenda Laikipia. Thank you very much na Mungu awasaidie, awabariki.
Huyu wewe sasa.
Gathuku, hakuna kuongea leo. Huyu ni MCA wa Chinga kule Othaya, member of the National Executive Committee. Asante. Kuna watu wengine hapa wamepewa kazi na rais na wanatoka hapa kwetu Nyeri. Commissioner Karungaru, kuna watu wamepewa kazi na rais hapa wametoka Nyeri. Wacha tu niwatambulisha, wataongea. Huyu mama anaitwa Commissioner Karungaru, Dr. Margaret Karungaru ni mjane wa aliyetuacha former Governor Nderitu Gachagua. Sasa huyu mama ni commissioner, amepewa hiyo kazi na Rais William Ruto wa NGEC, ile commission ya mambo ya akina mama. Asante sana. Tuko na CEO of NGEC, hata we ni daktari, madaktari ni wengi. Dr. Purity Ngina, this young lady ni msichana mdogo, si mnaona msichana mdogo? Rais Ruto amempatia kazi, ndiye Chief Executive Officer wa Commission on Gender Equality katika Kenya, na anatoka hapa Nyeri. Hiyo ni mzuri ama sio mzuri? Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service, anaitwa Douglas Mageithie IG.
Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thank you mũno, na ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asanteni sana, thank you.
Kuna wengine ambao hawako hapa, hata nasikia hii Nyeri mageneral ni wengi. Nasikia baada ya General Karangi kutoka, sasa General Kahariri pia ako area, si namna hiyo? Bas, alafu mwisho wacha tu before I invite you sir, huyo Bishop Kagunda amepewa kazi na Rais Ruto, ndiye chairman wa Anti-Doping Agency na ametoka hapa. Na huyu naye anaitwa Bishop Wanjohi, hata yeye amepatiwa kazi, Director Othaya Mwai Kibaki Level 6 Hospital. Si umeona rais amechunga watu ya Nyeri? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Huyo ni board member wa Tarda anaitwa Robinson Gaita. Asante sana. Wapi makofi ya rais?
Basi si watu wa hapa Nyeri, si tumekubaliana jameni? Nimepanga ile kazi yote ya mabarabara ya Mau Mau, nimeipangia vizuri. Sasa tuko na pesa ya kuzikamilisha. Barabara zile zingine zilizopakia pia tumepata pesa karibu bilioni 170 ya kuzikamilisha, na hiyo barabara zote tutatengeneza kwa sababu ni muhimu kwa kuendesha uchumi wa taifa letu la Kenya. Mimi nataka niseme asante sana watu wa Nyeri, Mwathani amurathime, Mungu awabariki sana na tunawapenda sana.